Salaam ili kupata taarifa ya nini kinaendelea kufuatia operation za kuwakamata watu mbalimbali ambao kimsingi wamethibitika kuratibu, kusimamia, lakini kuwezesha kutekelezwa kwa kitendo ambacho kimsingi ni kinyume cha sheria cha kuingiza watu barabarani kufuatia kile wanachodai kwamba kutoridhika na mwenendo wa uchaguzi, lakini matokeo ya uchaguzi. Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kuwashikilia watuhumiwa 12 wa makosa hayo ya niliyoyataja, yani ya kushawishi, lakini kusimamia, kuwezesha vijana kuingia mtaani kwa ajili ya kufanya vurugu, ikiwa ni pamoja na uchomaji wa matairi, kile walichokuwa wamepanga, uchomaji wa matairi, uchomaji wa magari ya watu mbalimbali barabarani, lakini walipanga pia kuchoma masoko, lakini pia kuchoma ofisi mbalimbali za serikali, lakini za wanasema za vyama hasimu na kwao chama hasimu ni chama tawala ambacho kimeibuka kidedea kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wa Bunge na madiwani. Kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni Godbless Lema, wa tatu ni Boniface Jacob, huyu alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo. Anafuatia Edwin Sylvester, lakini mwingine ni Elisha Maganuka Elisha, anafuatia Sheheb, huyu anaitwa Sheheb Kiaruz Masud, anayefuatia ni Yohana Michael, lakini mwingine ni Salehe Omari, anafuatia Mohamed Omari, lakini aliyekamatwa mwingine ni Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, lakini aliyefuatia ni Moses Fanuel Omari na mwingine ni Charles Lenatus, na mwisho katika orodha yangu ni Esau Charles Bwire. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni watu katika maeneo mbalimbali. Aidha wanaendelea kuhojiwa na tunaendelea kukamilisha taratibu za kiupelelezi kabla hatujapeleka jalada letu kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuipitia na kulitolea maelekezo ama maamuzi. Nipende tu kusema kwa sasa Dar es Salaam iko shwari, na ushwari huu ni mara tu baada ya sisi kuchukua hatua hizi za kwanza ukamataji, lakini kilichokuwa kimepangwa ilikuwa ni kuingiza Dar es Salaam katika hali ya taharuki, lakini inayofuatana na kuharibu miundombinu. Mlishuhudia, nilimpata kijana ambaye anaitwa Isaac ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wameshawishiwa na huyu mtuhumiwa Boniface Jacob, na alikiri na kuomba Tanzania msamaha wanaoishi Dar es Salaam kwa kushawishiwa na kuwa tayari kwenda kuyafanya hayo niliyoyaelezea. Na ile alieleza kwamba wahusika waliahidi kwamba watawapa hela, na yeye akawa ameandaliwa kwamba atafute mateja au wavuta bangi au watu wote wanaoitwa panya road wasiopungua 70 ambao wangeingia barabarani kwa ajili ya kuyafanya haya. Vya ulinzi na usalama ngazi ya kanda, tunaendelea kupokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa Afande Inspector Jenerali wa Polisi na timu yake, lakini kamati za ulinzi na usalama, kamati za mabaraza ya usalama kuanzia kamati ya usalama ya mkoa inaongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, lakini waheshimiwa Wenye viti wa mabaraza hayo ya usalama ngazi ya wilaya zote tano zinazounda jiji hili la Dar es Salaam. Tunafanya kazi kwa karibu sana, lakini tunaendelea kufuatilia taarifa za wahusika wote ambao kimsingi wameacha majimbo yao huko mikoani walikoshindwa, wamekimbilia Dar es Salaam. Alikuwa tayari ameingia Sugu hapa ambaye ameshindwa kugombea, lakini alikuwepo Zuberi Kabwe, Zitto Kabwe huyo ambaye amepigiwa kule Kigoma. Lakini pia Freeman Mbowe ambaye naye amegaragazwa kule wilaya ya Hai. Kwa hiyo wote hawa wameacha maeneo yao huko ambako walishindiwa, wamekuja Dar es Salaam. Kisa ni kuja kuleta vurugu, kuja kuleta taharuki ambazo hazina msingi wowote. Maandamano hayo waliotaka kuyafanya ambayo yanaendana na uharibifu mkubwa wa mali na hata kugusa maisha ya Watanzania ni kinyume cha sheria. Mtu yeyote ambaye alifikiria kwamba uchaguzi haukuwa sawa anaweza akatafuta haki kwa kufuata sheria, na sheria si kuingia barabarani kuchoma matairi. Hayo tunategemea yafanyike na mtu asiyeweza kufikiri vizuri, lakini mtu anayefikiri vizuri angechukua sababu za kukata rufaa akapeleka tume, kutoridhika na hilo, lakini angeamua kwenda mahakamani, Mahakama Kuu, akaenda pale akafungua faili akafungua faili kule kwa ajili ya kutaka mahakama itengue kile ambacho pengine kimefanyika. Tumeshuhudia miaka ya nyuma mara kadhaa majimbo ambayo yalilalamikiwa kukiuka taratibu za uchaguzi, mahakama zilifikia mahali zikatengua uteuzi au kuchaguliwa kwa mbunge baada ya kutoa ushahidi, pengine uchaguzi uligubikwa na ukiukaji wa taratibu, ikiwepo rushwa. Matokeo haya yalitenguliwa na uchaguzi ukarudiwa katika majimbo mbalimbali. Kwa hiyo tulitegemea hiyo best practice ambayo ilishafanyika miaka ya nyuma ingeweza kuwa adopted ikafanyika pia kwa sasa, lakini kitendo hiki cha kujaribu kuingia barabarani kwa ajili ya tu ya kulazimisha wahusika kuchaguliwa na maamuzi ya wananchi ndio yamepelekea wao wasichaguliwe, ilikuwa ni ukiukaji tu wa sheria, na ndio maana jeshi la polisi linaendelea na operation kali kuhakikisha wote waliokuwa wanaratibu mipango hii wanatiwa mbaroni, wakiwepo akina Halima Mdee, wote tunaendelea kuwafuatilia wakati wote, tutawatia mbaroni, tutaunganisha ili sheria ichukue mkondo wake. Wamechagua kuvunja sheria, matokeo yake ni kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tundu Lissu, Moses Fanuel, Charles Renatus Hangaya na Esau Charles Bwire. Hawa wamehojiwa na kuachiwa, na sababu za kufanya hivyo ni huyu Tundu Lissu ambaye kutokana na afya yake ilionekana apewe dhamana, aruhusiwe kuendelea na shughuli zake, na pale tutakapomhitaji basi tutafanya hivyo.
Wengine labda lini mnatarajia kuwapeleka mahakamani?
Kukamilika kwa upelelezi. Kumbuka misako bado inaendelea, kwa kweli hatujakamata. Na ukitusaidia ukimuona mahali yeyote tupe taarifa ili tuweze kupigia mapema.
Na umesema kwamba bado mnawasaka kina Halima Mdee, mtawasaka kulingana na hilo tukio au tena wanaweza wakajisalimisha tu kwa ajili ya hilo tamko lako?
Wakiweza kujisalimisha ni vizuri. Sisi wakiweza kujisalimisha, sisi tutaendelea na hatua zinazofuata, manake kuwahoji. Lakini wakiendelea kujificha, watatafutwa, watakamatwa na mwisho ni kuhudhurishwa mahakamani. Wapo ambao walishawishiwa kuingia, wapo wanaoshawishi, wapo wanaoendelea kutoa hela. Kwa hiyo wote tunafuatilia, na mara tutakapowapata wote, mkondo wa sheria utakwenda kuwa.
Tumeona kwenye baadhi ya vyombo vya habari leo umesema kwamba akina Freeman Mbowe mtawashtaki kwa uhujumu uchumi. Sasa tunataka kujua hii inahusiana vipi moja kwa moja.
Ni upotoshaji wa waandishi. Nilichosema, vitendo wanavyofanya kwa uchunguzi unaokwenda vinaweza vikasababisha kuharibika kwa uchumi. Kuharibu miundombinu ya uchumi ni pamoja na Ulipuaji wa madaraja, ulipuaji wa petrol station, ulipuaji wa nini, hiyo inaweza ikapelekea mtu akashtakiwa kwa hilo, lakini kwa sasa ni masuala ya uchochezi ambayo wameyafanya, kuhamasisha vurugu, lakini kupanga njama ya kuharibu miundombinu ya tafsiri. Sisi tunachokifanya tunapeleleza, tunapeleka kwa mwanasheria, mwanasheria ndiye anafikia mahali anaona kwamba sasa hii ni uhujumu uchumi, hii ni ugaidi na hii ni ushawishi watu waingie kwenye kutenda kosa.
Asante.